Hakuna mtu amiliki riziki ya mwenzake. Hili jambo liweke katika moyo wako. Hakuna yeyote ambaye amiliki riziki yako Allah subhanahu wa ta'ala alikuandikia, awe atakavyokuwa na nguvu atakazokuwa nazo. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Wacha mtu mmoja, umma mzima ukakusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe, basi Allah subhanahu wa ta'ala hakuwekea ahadi kuwa haiwezekani wao kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho yeye amekiandika kitakupata katika madhara kitakupata. Lakini binadamu hana uwezo wa chochote. Sijui tutazama watu na sura gani. Ukiwa hujui sunna wewe utapata tabu katika maisha yako ya dunia na akhera. Sijui, lakini kama muona kama nakusudia, kuna watu akimuona mtu amefunguliwa katika dunia yuatetemeka. Fulani la haambiliki. Nani? Ye nani ye? Haambiliki. Nasema fulani katika ahlul bid'ah anataka kumpa nasaha, lakini ndio ukienda pale ile haiba alionayo do mimi naogopa, niite mimi uone. Niite niambie huyu hapa atakunasihiwa, huyu afanya bid'a, huyu Allah amemfungulia katika dunia, lakini ile dunia yake itumia katika bid'a. Usimwaibishe mbele za watu, kaa naye kando faragha. Sasa waogopa nini kumwambia? Ittaqillah. Utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila shilingi Allah aliyokupa, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Kila shilingi unaoitoa utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala umeitoa wapi na ukaitumia kwa nini. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Utaulizwa. Sasa unapoitoa wewe shilingi yako, tizama waitoa katika njia gani, yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au la, kisha ndio itoe. Lakini dunia ikiwa ni kubwa katika moyo wako, kuna mambo mengi utayaogopa, mengi sana. Hata wewe pia utajiogopa. Acha kuogopa watu, wewe mwenyewe nafsi yako pia utaiogopa. Mtu yatembea anaona kivuli tu atakimbia. Kunani? Nilikuwa naona jini lilishakuja. Ni kivuli chako. Kwa sababu unavoipenda dunia mpaka waona pia kivuli pia kitakuja kukudhuru, na ni chako mwenyewe. Mtu akipita kwenye mtu ajua kila mtu una mashetani wake, na wewe pia una shetani wako. Sasa utajiogopa pia nafsi yako.